Hello, ni aje? It's another Tuesday, tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana update ya zile stori kali za burudani ambazo zinazidi kumake headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia Facebook, Instagram na kwingine kokote ambako umepita na umekutana na stori mbalimbali. Na moja kati ya stori ambazo zinazidi kumake headline sana kwenye mitandao ya kijamii ni juzi ambapo Baraza la Mitihani la Taifa NECTA lilitangaza matokeo ya kidato cha sita, na moja kati ya watoto wa mastaa kubwa Bongo Movie, namzungumzia Sonia Monalisa, binti wa mwigizaji mkongwe wa Bongo Movie, namzungumzia Monalisa, alitangazwa kufaulu masomo yake kidato cha sita baada ya kupata division 1 katika masomo yake kidato cha sita. Na kupitia Instagram ya mama yake, naizungumzia Instagram ya Monalisa, alipostiwa picha ya Sonia ana matokeo yake ambapo alithibitisha kwamba binti yake amefaulu kwa ufaulu wa juu sana wa division 1. Na hapo ndipo maneno yakaenda, maneno yakawa ni mengi sana, watu wakazidi kuzungumza vitu vingi sana, especially kama unafahamu Sonia na Paula Kajala, binti wa mwigizaji pia mkongwe wa Bongo Movie, namzungumzia Kajala Frida, Kajala Masanja. Yeye pia ni moja kati ya mabinti ambao walikuwa ni wanafunzi na bado still watu tunaamini ni wanafunzi. Na pia Sonia na Paula ni washikaji, ni marafiki kwa sababu wamesoma shule moja O level, nazungumzia kidato cha kwanza mpaka cha nne. So baada ya matokeo ya kidato cha sita ambayo yametangazwa juzi na mtoto wa Monalisa kufanikiwa kufaulu, maneno yakawa yako upande wa Paula ambaye amekuwa akihusishwa sana siku hizi kwenye drama mbalimbali za hapa Bongo. Kama tunafahamu Paula ni moja kati ya watu ambao walihusika sana kwenye drama kati ya Harmonize na Rayvanny, na hii issue imekuwa ni kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Jina lake limekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kutokana na hizi drama ambazo zimekuwa zikiendelea. So baada ya matokeo ya kidato cha sita kwa ya binti Sonia kutangazwa, watu wamekuwa sasa wakicompare, wakimlinganisha Sonia na Paula, na hapo ndipo ambapo kupitia Insta story ya kwake Paula Kajala jana alipost Insta story ambayo ilikuwa ni kama dongo kwa wale wote wanaomcompare au wanaomfananisha na Sonia. Na nukuu maneno ambayo alipost video ya moja kati ya watu maarufu sana pale Marekani, namzungumzia Oprah Winfrey, ambayo ni video ambayo tunaita inspiration video, kiandika caption inayosomekana kwamba "Don't compare yourself to others", yani usijilinganishe na wengine. Na hii ikawa imekuwa related kwa kwenda kwa Sonia au ikienda kwa wale ambao wanambeza Paula kwamba kwa nini Paula amekuwa hayuko tofauti na mwenzake Sonia ambaye ameonekana kuwa strict sana kwenye masomo, amekuwa akipa nafasi sana elimu kama ambavyo wazazi wamekuwa wakipenda kwa watoto wao. Lakini kwa upande wa Paula, yeye na familia yake wamekuwa kama amepeleka sana mambo mengi ya kidunia kuliko mambo ya shule. Sasa kupitia Instagram ya Paula jana aliposti kitu kile ambapo watu wamekirelate kwamba ni dongo kwa wale wote wanaombeza yeye kumlinganisha na Sonia. Na hii ni moja kati ya story ambayo sisi tulikuwa na isiwe case kupitia the package ya Concept TV. Kama tukikupa ukaisikiliza, cha kufanya ni wewe kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele, likes, drop comment yako hapo kwenye comment section, tuambie ni kipi ambacho unapenda uende kusikiza kupitia Concept TV. Mimi naitwa Mix Me the Super Duper presenter in town, siku hizi Dracula Salpe 9395. Big shout out kwa my big producer Peter Marcus. We out.